Na tunaelezwa kuwa serikali imeanza kulipa madeni inayodaiwa na mifuko ya hifadhi ya jamii nchini, ambapo hadi kufikia Februari mwaka huu tayari imelipa kiasi cha shilingi bilioni 268. Tupate taarifa zaidi.
Waziri wa Sera, Bunge, Walemavu, Vijana, Kazi na Ajira, Jenista Mhagama amebainisha hilo kwenye mkutano mkuu wa nane wa wadau wa mfuko wa pensheni wa LAPF unaoendelea jijini hapa, ambapo amesema serikali imekwisha toa hati fungani ya kulipa madeni yote ya fedha za mifuko ya hifadhi ya jamii.
Vile vile serikali imeanza kulipa madeni na malimbikizo ya michango na ili kuhakikisha kwamba mifuko hii na wanachama wanaofaidika na michango kutoka serikalini waweze kupatiwa michango yao kwa wakati, na hivyo serikali imeshafanya kazi hiyo.
Mgeni rasmi katika mkutano huo, waziri wa tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI George Simbachawene ameutaka mfuko huo kuwekeza katika maeneo yenye faida kwa wastaafu wao na kuwa makini na miradi ya ujenzi hasa majengo, kwani kwa sasa imekuwa kichaka kikubwa cha ubadhirifu wa fedha za umma na rushwa kubwa.
Swala la mafao, maslahi zinazopatikana yapo kwa mujibu wa sheria na yana formula zake, na kwa nini ukosee kama formula ipo? Lakini la pili, kwa jambo ambalo nalo limejitokeza sana, na naomba majadiliano yafanyike ili tupate njia bora katika tatizo hili.
Aidha, Waziri Simbachawene ameitaka LAPF kuwa mstari wa mbele kutoa taarifa kwa mamlaka husika ili waajiri wote wenye kuendeleza uzembe, kuchelewa kupeleka mafao ya watumishi wao kubanwa na kuchukuliwa hatua ili kuondoa usumbufu kwa wanachama. Jamila Omar, Channel 10, Arusha.